Niko na Nasoro, nimekutana naye hapa, naye amekuja kuigonga supu ya ngamia. Mwananchi kweli kweli, nakumbuka kuna siku nilikutana naye maeneo fulani hivi pale station. Habari yako ndugu yangu?
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka tele. Ulivyonikuta stesheni nilikugea ahadi. Nilikuambia kama beki ya Simba itaenda kuwazuia Yanga na dakika 90 nitatembea uchi kutoka stesheni mpaka Mbagala. Na
Kwa nini ulijia ulitamka ile kauli? Ni kwamba ulikuwa unachukulia poa sana Simba?
ile kauli niliongea kwa sababu ujue mimi mpira sijaanza kuupenda jana hata juzi. Na pili, mimi mpira siwaangalii Yanga peke yake. Yanga ndio timu yangu naipenda tokea utotoni mpaka umri huu. Sawa. Ila mimi napenda kuangalia na wapinzani wa Yanga Afrika. Nijue timu gani Yanga Afrika akienda kucheza nayo anapata changamoto. Na niliweka ahadi ya kutembea uchi kwa sababu niliwaona mabeki wa Simba walivyo. Niliwaona mabeki wa Simba wazito. Kama Yanga ataamua kupush basi hawezi kufika.
Ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa Young Africans? Ukizingatia kabla ya mechi na watani mlikuwa utofauti wa pointi ni moja tu.
Labda niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, katika mwaka tulioupata ubingwa mgumu mwaka huu, kwa sababu sio tulienda kushindana na timu bora, ila tulienda kushindana na bodi ya ligi.
Bodi ya ligi kwa maana ipi?
Ewa, nazungumza kwa sababu Yanga mwaka huu ililazimishwa kabisa ikose ubingwa. Yanga mwaka huu ililazimishwa kabisa ikose ubingwa. Yanga imeenda kupata ubingwa kwa sababu ya uongozi makini na wachezaji quality. Kama viongozi wa Yanga wangekuwa legelege, singepata ubingwa. She wangu, hakuna ligi yoyote duniani ndani ya msimu mmoja timu moja ikapiga penalti 20. Hamna. Katafute na ukiona njoo na kugea milioni.
Milioni.
Na kugea milioni ndani ya mwaka mmoja. Kama kuna timu ndani ya ligi sawa, msimu mmoja imepata penalti 20. Mwaka huu tumeona mengi, tumeona penalti zinatoka mtu kagongwa nje ya boksi, penalti inaenda kufunikwa. Tumeona mengi sana. Ila uongozi wa Yanga kuwa makini na wachezaji wetu walivyoamua, ngoja tuoneshe quality, ndio ameenda kuamua quality Yanga kuchukua ubingwa.
Kutoka kwenye mbuzi mpaka ngamia, wewe wenyewe mmedhamiria nini kwa watani zenu?
Tulienda hatua kwa hatua Yanga Afrika. Katika hivi vyakula Yanga Afrika ilienda hatua kwa hatua. Tulianza hatua ya kwanza, tulichinja mbuzi. Sawa, watu wakala supu ya mbuzi. Tukatoka kwenye hatua ya supu ya mbuzi, tukaenda kula supu ya ng'ombe uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tulivyotoka awamu ya kula supu ya ng'ombe, sawa, tulienda kula supu ya pweza. Leo hii Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga Afrika, watu wameenda kula supu ya ngamia. Ndio mnyama ghali duniani. Ndio mnyama ghali duniani. Labda niwaambie mashabiki wa Yanga, hii nyama aliyokula leo huwezi kwenda kuikuta buchani inauzwa. Hakuna bucha lolote Tanzania wanauza nyama ngamia. Hamna. Ukiona hivyo maana yake ni nyama gari. Huwezi ukauza robo, utauza robo bei gani au kilo moja utauza bei gani?
Jumapili bwana mnakichapa na Singida, na baada ya hapo Jumatatu paredi
Labda niwaambie kwanza mashabiki wa Unguja, hii mechi ipo kwao. Sisi tunakwenda, ila nadhani tutaenda sio wengi sana. Wao wa Zanzibar ndio wapo wengi kuliko sisi tunaotoka Dar es Salaam. Tunawaomba inapofika saa 10 uwanja ni wa Amani huo umejaa kijani na njano, kwa sababu ndio mara yao ya mwisho kwenda kuiona Yanga ndani ya msimu huu. Sisi tunaenda kuchukua kombe letu. Dhamira ya Yanga ndani ya msimu huu tulisema tunaenda kuchukua makombe yote. Na dhamira ya Yanga tulisema mwaka huu Simba haruhusiwi kuchukua kombe lolote. Na hawajachukua. Yanga ina wazee na ina watu.
na badili. Bado hatujamaliza Nasoro.